Ile miguu mizuri tuliyoizoea kuitazama uwanjani, miguu iliyokuwa na ujasiri wa kuibeba timu ya taifa ya Ubelgiji na klabu ya Manchester City, sasa inaanza kuwa hadithi ya kale. Si tena picha halisi, bali kumbukumbu tulivu inayochorwa na muda. Kevin De Bruyne, kiungo mshambuliaji aliyebarikiwa kwa macho ya kuona pasi ambazo wengine huona kuwa haiwezekani, alibadilisha sura ya mchezo kwa akili na utulivu. Lile ua zuri la kuvutia tuliolizoea kulitazama na kulisifia linapoteza rangi taratibu. Majeraha, umri na uchovu wa miaka mingi ya mapambano sasa vinaanza kuchora mstari wa mwisho wa sura yake uwanjani. Lakini kama hadithi nzuri isiyokufa, jina lake litasalia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Jina lake litasalia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Tutamsimulia Kevin De Bruyne kwa vizazi, tukikumbuka mabao na pasi, ua linalonawiri kwa muda wake, sasa likinyauka kwa heshima. Si rahisi kumuaga mchezaji kama huyu, lakini ni jambo la baraka kumuona akiondoka kwa heshima bila kulazimika kusukumwa nje ya jukwaa alilolitawala kwa ustadi. Hadithi yake haitakoma, itabadilika tu namna tunavyohadithia. Hili ni ua linalonyauka, lakini harufu yake inabaki hewani kwa muda mrefu. Kesho tutasimulia kuwa kulikuwa na mchezaji mmoja, Kevin De Bruyne. Sio tu alicheza, aliuchora mpira kwa miguu yake na akili yake. Imeandikwa na Elia Chipaga na kusomwa nami The Real Abdulfarid Garincha.